Alasiri njema mtazamaji, popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba siku yako kwenda vyema kabisa sawia na yangu. Hujambo na karibu sana kwenye taarifa za mbiu ya KTN siku ya leo, ikiwa ni tarehe 3 mwezi Agosti mwaka 2018. Mie jina langu ni Nicholas Wambua. Kwanza kabisa mtazamaji, ningependa tupate tuliokuandalia siku ya leo. Na mtazamaji, naarifiwa kwamba kuna hitilafu lakini tutakuwa nazipata muda si mrefu. Daudi Nzomo, jamaa aliyenaswa kwenye video akimshambulia mkewe kwa ngumi na teke katika kijiji cha Chaka, kaunti ya Makueni, amekubali kosa mbele ya hakimu James Mwaniki alipofikishwa mahakamani leo. Mahakama hiyo Makueni imetaka uchunguzi zaidi kufanywa ili kubaini iwapo jamaa huyo ana historia ya kumshambulia mkewe. Mtazamaji, wafanyabiashara wa miraa kaunti ya Mandera wameenda mahakamani huko Garissa wakitaka kufidiwa kwa kutozwa ada na serikali ya kaunti ya Mandera. Wakiongozwa na Ali Abdullahi, wafanyabiashara hao wanataka fidia zaidi ya shilingi milioni 70. Hatua hiyo walichukua baada ya mahakama ya Nyeri kuamua kwamba ada iliyotozwa magari ya miraa kutoka Meru kuelekea Wajir na Mandera ni kinyume cha sheria.
To Garissa for the past few years concerning a matter against county government of Mandera, where the Miraa traders of the county government of Mandera were being levied cess. Cess is the tax they used to be levied on Miraa. And the Court of Appeal of Nyeri declared that cess that was being paid by the Miraa traders was illegal. So tracing back to where all this began, we moved to court to seek compensation or a refund of what had been paid then that was being taken by the county government of Mandera that the court declared illegal. So apparently when the case began, the county government invited us for a negotiation, upon which the matter was stalled for some time. But after a few adjournments, they decided not to engage us in negotiation again. And that's why we've proceeded to a full hearing, and the case has been closed today.
Na mtazamaji, maafisa wa usalama eneo la Embakasi hapa jijini Nairobi wanamzuilia jamaa mmoja Andrew Maganga kwa madai ya kumuua mkewe Margaret Wairimu wa miaka 22 huko Imara Daima. Mfanyikazi wao anadai aliwasikia wawili hao wakipigana chumbani mwao, kisha baada ya siku tatu jamaa huyo akaamua kumpeleka mkewe hospitalini kabla madaktari kuthibitisha kifo chake.
Hawezi pigwa picha.
Sasa mi ni vile nililala, usingizi ikanishika kidogo. Nikasikia usiku kuputu kuputu vitu zinagongana. Sasa nikaamuka nikastuka. Vile kustuka nikaenda kwa choo. Kurudi. Nikasema ni nini yenye ilikuwa inagonga, wacha niitishe kwa hii mlango. Nikagonga hiyo mlango yao, nikaitisha. Vile niliitisha, huyu Magi akaniambia hakuna problem, enda ukalale, hakuna shida, enda ulale tu. Vile niligonga, hakuna mwenye anaitikia. Sasa nikasema na mtoto ako hapa ndani na nasikia analia, kwani wameniacha hapo akanifungia mlango?
ama ni nini? Akaniambia aki Maggie sioni kama ako vizuri, mwili yake ni baridi na si aamuki. Nikasema ni nini mbaya kwani? Akasema kuja tuende uone. Vile tulienda kuona nikaona damu, nilistuka nikarudi nyuma, nikasema umemfanyia nini?
Msichana hii bado ni mwanafunzi katika Moi University, na hata nafikiria walikuwa wanajitayarisha asafiri kwenda Eldoret, ili aliniambia mwenyewe, msichana mwenyewe aliniambia kuna mitihani anatakana aende afanye. Sasa hata walikuwa wamepata maid ili wasafiri naye, na ikawa mimi nangojea siku ya kusafiri wanieleze wanasafiri, na ndio haikufika. Kufikia kesho yake kitu saa 1 nimeona taarifa ya habari, nikasikia mama bibi ya kwangu ananipigia simu ananiambia mtoto mahali wanakaa Imara Daima, anapigia mimi simu na analia, anasema amejaribu kuamsha bibi yake haamuki, amejaribu kumuongelesha haongei. Alifika pale hospitali amekata roho. So nikataka kujua ako wapi, nikafikiria labda walikuwa wamemchukua wakampeka weka pale ndani, wakasema hapana. Tulienda tukamwangalia ndani ya gari na tukapata amekata roho.
Mam, Maggie haamuki, Maggie haongei, Maggie ni baridi. Tena Maggie anatoa pomfu kwa mdomo. Nikamuuliza tangu saa ngapi? Akaniambia tulikula lunch na vile tulikula lunch tukarudi kurest. Kwa hivyo mi nikiamka 6 ninajaribu kutingiza Maggie aamuki. Kwa hivyo mimi sijui nini amefanya. Nikamuuliza leo umeenda kazi? Hapana, nimeshinda hapa kwa nyumba. Na bona mtoto akafike hali hiyo, umemshughulikia kiasi gani? Hakuna. Alikuwa anaenda kufanya mtihani on Friday. Anasoma, huyu ni mtoto wa shule, anasomea Moi University. Hii ni mwaka wa 4 alikuwa anaenda kugraduate. Siwezi kubali mtoto yangu nimelea na shida na kusomeza na shida apotee. Kwa sababu mimi hii kesi nimeisikia kwa redio, nimeisikia kwa redio, nimeisikia mpaka kwa TV, imekuwa imezidi. Na mama anaachwa akiomboleza peke yake. Si ndio? Na mimi siwezi kubali hii mambo ifike mahali mtoto wangu niambiwa ati postmortem imefanywa, sijui nini imeonekana, chukua mtoto wako ukaweke kwa shimo. Mimi nataka hii mambo ifuatwe.
Sasa hata sisi tunagojea postmortem juu hiyo ndio itatupea go ahead.
Na kaunti ya Vihiga imezindua hazina ya wanawake kuwasaidia kuwekeza kwenye vitega uchumi mbalimbali. Wamepokea vifaa vya thamani ya shilingi milioni 6 kuwainua kwenye mradi wao wa ufugaji wa kuku na mayai. Na mtazamaji, basi ningependa kuarifu kwa baadhi ya taarifa kwa ambazo tunaangazia siku ya leo. Tunaangazia ile kamati ya bunge ambayo inawapiga msasa wale walioteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta kuweza kuchukua nafasi mbalimbali za ubalozi katika mataifa mbalimbali humu nchini, na kuna baadhi yao ambao wamefika mbele ya hiyo kamati siku ya leo, mtazamaji, na tutakuwa na kujuza mengi zaidi kuhusiana na hao waliofika mbele ya hiyo kamati, ambapo utapata taarifa kamili mida ya saa 1 na saa 3. Peri Mansuk, mmiliki wa bwawa la Solai na ambaye ameshtakiwa mahakamani kwa makosa 48, amefika mahakamani akitaka ruhusa ya kusafiri nje ya taifa wiki ijayo. Mansuk ni miongoni mwa watu 9 waliofikishwa mahakamani kuhusiana na mkasa wa Solai na anaitaka serikali kuachilia pasipoti yake ili asafiri nchini India. Hakimu amesema atatoa uamuzi huo tarehe 7 mwezi huu.
The local Koiti Nduati and non-complainant. This matter was coming up for pre-trial, and we apologize that.
Polisi katika kaunti ya Migori wamekamata gari moja aina ya Probox iliyokuwa likibeba bangi kilo 236 ya thamani ya shilingi milioni 2. Maafisa hao wanasema biashara ya bangi imenoga katika kaunti hiyo na wanafanya kila wawezalo kukomesha biashara hiyo. Pia wanataja kuwa wanashirikiana na polisi kutoka taifa jirani la Tanzania kuwakamata wanaovukisha bangi kutoka taifa hilo.
Our police officers on patrol came along suspicious, and they intercepted it, ordered it to stop, but it defied the orders and proceeded to speed on. The vehicle was Toyota Probox KCN 652U, 656U. So when it stopped, it failed to stop. That was an indication that it was having something to hide. So our police officers pursued the vehicle, which was speeding at a very high speed. They moved all the way through the Migori Kisii Highway, diverted towards Etago. On inspection of the vehicle, the police officers found suspicious luggage, and on further scrutiny, they found bhang, which was concealed in packages of polythene, black polythene papers, 85 packages. So this is an indication that we have still got to go on with our operation that we had started, and keep on monitoring the movements of these smugglers or traffickers of bhang, so that we keep track on their new operation styles.
Mtazamaji, ikiwa ni saa 10 na dakika 13, naomba nipumzike, lakini baada ya mapumziko ambayo si marefu, mtazamaji, tunakuwa tunafuatilia uchaguzi ambao unaendelea katika taifa la Zimbabwe, ambapo kwa sasa tunasubiri taarifa ya mwaniaji nafasi ya urais ambaye ni Nelson Chamisa. Mtazamaji, alikuwa anawania nafasi hiyo kwa chama cha MDC. Haya na mengine mengi tumekuandalia hapa katika taarifa za leo mashinani, usiende mbali.